Hii exam ni ngumu, eh? Ati find the volume in cubic meter. Ai, haujapewa kitu? Hii sasa hapa tabidi ya akili niokolee sasa. Hii akili yangu iko empty, lakini na venye najua nitaifanya hii. Najua venye nitaifanya hii. Hii. Okay. Ukiulizwa hivi, find the volume in cubic meter, na saizi hujapewa any dimension, eh? Hii ni kitu rahisi sana. Yeah. Juu tunajua volume is equals to length times width times height. That's the volume. Saa hizo hapa hujapewa kitu. So kitu yenye itakusaidia ni kuunderline keywords. For example, volume, cubic na meter. Basi, hey. Na underline hizo vitu tatu. Hizi ndizo zitatuguide kupata length, width na height. Ukisikia volume, usifikirie sana. Hapa unachora ufa. Volume unachora ufa. Ufa, ufa, ufa sasa.
Hey!
So ndio hiyo. Na hii ufa iko na volume. So tuseme ulikuwa unasikiza volume ya 20. Ulikuwa unasikiza volume ya 20 kwa ufa. Volume ya 20.
Hey!
Cubic, cube inatokana na wapi? Royco cube. Unachora Royco cube. Hakuna mwenye anafikiria hivyo. Ndio hiyo. Na tunajua Royco cube inatoka 5 bob. Sasa sijui na huko kwenu inatoka aje, na huku ni 5. So 5. Mita. Mita ni nini? Mita ni nini? Mita ni 1 million. So hiyo ni pesa. Unaweza andika shillings, andike 1 million. Aki mimi ni genius, mimi ni genius. Walai mimi ni genius. Yeah? So tunatafuta volume na tuko na hizi vitu tatu. So ni kuzicombine tu, kumultiply hizi. Juu hii ndio length, hii ni width, hii ndio width, hii ndio height. So utachukua ni 1 million, which is volume is equals to 1 million. Multiply by 20. Multiply by 5, which is hii inakuja ni 100 million. Hivyo. Ni 100 yeah, 100 million hivyo. Very simple na unajimakia. Very simple. Simple as that. Wala hata sijiamini. Ni mimi nimefanya hii mao peke yangu. Ai. Hii kichwa yangu iko fiti. Hii kichwa yangu.
Shenzi sana.